Unasubiri ajira? Umeandika barua nyingi, umehudhuria usaili, lakini bado hupokei simu. Sijui kama unahitaji kusikia hili leo, lakini acha nikwambie kitu. Wakati unangoja ajira, kuna mambo matano muhimu unayoweza kufanya sasa hivi ambayo yanaweza kubadili maisha yako. Jambo la kwanza, usikae ukingoja tu, tumia muda kujifunza jambo jipya. Iwe ni graphics design, digital marketing, uandishi wa maudhui au hata coding. Tumia YouTube, Coursera au hata simu yako kujifunza. Maarifa ni mtaji. Pili, tengeneza kipato chako. Unapokuwa huna kazi rasmi, bado unaweza kuuza bidhaa ndogo, kutoa huduma kama proofreading, kuandika CV au hata kuwa freelancer. Mtaji unaweza kuwa mdogo, lakini mawazo ni makubwa. Tatu, jenga uwepo wako mtandaoni. LinkedIn, Instagram, TikTok. Usizitumie kwa starehe tu, tumia kuonyesha ujuzi wako, kujitangaza na kuandika unachopenda kufanya. Fursa nyingi huanza pale unapoonekana. Nne, jitolee. Jitolee kwenye taasisi, kwenye NGO au hata ofisi ya kata. Tajriba utakayopata, watu utakaokutana nao na maadili utakayojijengea vinaweza kukupeleka mbali zaidi ya ajira ya ofisini. Tano, tazama zaidi ya serikali. Ajira za serikali ni chache, lakini sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, startups na biashara ndogo ndogo zinahitaji watu. Fuatilia makundi ya WhatsApp, Telegram na tovuti kama Ajira Leo na LinkedIn. Kumbuka, ajira ni safari, sio tu lengo. Wakati unangoja nafasi, jenga uwezo wako, jenga jina lako, na zaidi ya yote, usikate tamaa. Kama video hii imekusaidia, share na mwenzako anayesubiri ajira pia. Tunainuka pamoja, tuonane tena video inayofuata.